Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mume Wangu Anatembea na Baba Yake Mzazi. Karibu sana, hii ni sehemu ya pili. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Na kabla hatujaendelea na sehemu hii ya pili, ningependa kidogo tujikumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeona yule mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa sasa, na zilikuwa ni siku ambazo wapo katika honeymoon, lakini alikuwa amuelewi mume wake mambo yake. Yani mumewe alikuwa na mambo ya ajabu sana ambayo yalimfanya awe na maswali mengi sana juu ya mume wake huyo, kwa sababu mwanaume huyo wakati wapo faraga alikuwa amemwambia amfanyie vitu ambavyo sio sawa kwa mwanaume kuweza kufanyiwa. Sasa mwanamke huyo anaweza kuona meseji ambayo ilikuwa imetoka kwa mtu ambaye jina lake lilikuwa limeseviwa Dadi, na meseji hiyo ilikuwa ni meseji ya ajabu sana. Sasa mume wake baada ya kugundua kwamba mkewe tayari ameshajua kwamba kuna meseji imeingia katika simu yake, anaamua kujiongelesha na kusema kwamba yule mtu ambaye alikuwa ametuma meseji ile alikuwa ni binamu yake. Baada ya marumbano ya muda mrefu kidogo, mwanamke yule anaamua kuondoka na kumwacha mume wake kwa sababu mumewe hakuwa tayari kumweleza ukweli juu ya meseji ile. Lakini mumewe anaamua kumzuia na kumwambia kwamba yupo tayari kwa ajili ya kupiga simu ile na kuweka sauti kubwa ili kila mmoja aweze kusikiliza yale mazungumzo yao. Sasa nini ambacho kiliendelea katika mkasa huu wa mume wangu anatembea na baba yake mzazi? Basi ungana nami mimi Victor Dismas ambaye nakuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa mkasa huu anaitwa Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kusikiliza mkasa huu sehemu ya pili. Basi baada ya mume wangu kukubali kuzungumza na huyo mtu ambaye yeye alikuwa anasema kwamba ni binamu yake, ilibidi sasa mimi niweze kurudi pale na mume wangu ili aweze kuzungumza na huyo mtu. Aliweka sauti kubwa kuanzia pale alipokuwa anampigia simu ili na mimi niweze kusikiliza mazungumzo yao. Kiukweli nilikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kweli huyo mtu ambaye alikuwa ametuma meseji ile alikuwa ni binamu yake. Basi baada ya simu ile kuweza kupokelewa, sauti nene iliweza kusikika pale. Hello binamu, habari za uko? Ilikuwa ni sauti ya upande wa pili ikimwambia hivyo mume wangu, na kiukweli mume wangu alionekana kukasirika sana na kuanza kuongea kwa jazba pale. Salama bwana binamu, utani wako binamu kiukweli sio mzuri kabisa. Sijapenda kwa sababu tayari unajua kabisa kwamba nipo na mke kwa sasa.
Unadhani akiona meseji yako atanifikiriaje mimi? Alizungumza mume wangu, na kiukweli alikuwa ameongea kwa ukali sana, ni aliongea kwa ukali kweli kweli, kiasi kwamba hata yule mtu ambaye alikuwa anasema kwamba ni binamu yake ilibidi sasa awe mpole na kuanza kumwomba msamaha mume wangu, kwa sababu mume wangu alionekana kukasirika sana, na alimwahidi kwamba hatarudia tena kumtania kwa namna ile. Basi baada ya kumaliza kuzungumza pale, mume wangu alinigeukia na kuanza kuniambia kama kweli nimeridhika na yale mazungumzo yao. Kiukweli nilikuwa sijaridhika, kwa sababu bado kwa vile vitu ambavyo alivyokuwa amenionyesha mume wangu kiukweli vilikuwa vinanipa mashaka sana. Yaani sikuweza kuridhika na niliamua tu kumkubalia kwa kutikisa kichwani ili tu yeye aweze kuridhika, lakini moyoni bado nilikuwa na maswali mengi sana. Iweje binamu yake aweze kumsevu kwa jina la dadi, na hata ile sauti mbona niliweza kabisa kuitambua kwamba ilikuwa ni ya baba yake, kwa sababu sauti ya baba yake mimi nilikuwa naitambua vizuri kabisa, lakini sikutaka kuonyesha mashaka mbele yake. Kwa hiyo niliamua tu kutulia, na kweli nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria. Sikutaka kabisa kwamba kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria kiwe ni kweli. Hakika nilikuwa naogopa sana, sikutaka kabisa mawazo yangu yawe ya ukweli. Basi maisha ilibidi yaweze kuendelea ndani ya honeymoon hiyo, na kiukweli mume wangu hakupendelea kabisa kufanya tendo la ndoa na mimi mara kwa mara. Yaani tangu tumefika pale hotelini tulifanya mara moja tu, na hata mimi sikupenda tena kufanya mapenzi na mume wangu kwa sababu kiukweli nilianza kuogopa, na hata kubeba ujauzito wake kiukweli sikutaka. Nilikuwa namtilia mashaka sana. Yaani alikuwa ni mwanaume wa ajabu, wa ajabu sana. Vitu ambavyo alivyokuwa amenionyesha kwa mara ya kwanza kiukweli sikutaka tena, yani hata kubeba ujauzito wake, japokuwa alikuwa ni mume wangu. Nilikuwa namuogopa sana. Basi baada ya honeymoon ile kuweza kumalizika, ilibidi sasa tuweze kurudi nyumbani, ambapo tulikwenda kuishi katika nyumba moja ambayo baba yake alikuwa amemjengea mume wangu. Yani ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo ilikuwa imepakana na nyumba ya familia ambayo alikuwa anaishi baba yake pamoja na mama yake ambaye ni wakwe zangu. Sasa mimi na mume wangu tulianza kuishi katika hiyo nyumba ambayo alikuwa amejengewa na wazazi wake. Sasa usiku huo mume wangu aliniambia kwamba kesho yake ilitakiwa asafiri yeye pamoja na baba yake kuelekea South Africa, kwa sababu walikuwa na shughuli za kibiashara ambazo walizokuwa wanakwenda kuzifanya huko. Sikuwa na jinsi, kwa sababu alikuwa ni mume wangu na alikuwa anakwenda huko kwa sababu za kibiashara, na alikuwa anakwenda yeye pamoja na baba yake. Ilibidi niweze kumkubalia, na lakini ilibidi kwa usiku huo niweze kumwomba mawasiliano ya baba yake, ili kama ikitokea kama kutakuwa na tatizo ambalo linaweza likamfika huko na tukashindwa kuwasiliana, basi niweze kuwasiliana na baba yake. Sasa alipokuwa amenipa namba za baba yake, kiukweli nilipokuwa Nimeziangalia namba zile, zilikuwa zimefanana na zile namba ambazo zilizokuwa zimeingiza ujumbe wa ajabu sana kwenye simu ya mume wangu. Kiukweli niliogopa sana, yani niliogopa sana kuona namba zile. Mawazo yangu yalirudi tena kule ambapo nilipokuwa napafikiria mwanzoni. Moyo wangu ulilipuka sana baada ya kuona namba zile. Hakika nilijikuta nikijisemea mambo ambayo kiukweli sikupenda kabisa yaweze kutokea. Basi nakumbuka usiku huo tuliweza kulala mimi pamoja na mume wangu, lakini usiku huo mume wangu alianza kunipapasa na alikuwa anaashiria kwamba alikuwa anataka kufanya mapenzi na mimi. Sikuwa na njia ya kumkatalia kwa sababu alikuwa ni mume wangu na kesho yake alikuwa anasafiri, kwa hiyo ilibidi tu niweze kumkubalia kufanya naye mapenzi pale. Ila cha ajabu ni kwamba mume wangu aliniambia kwamba nimfanyie kama yale ambayo niliyokuwa nimemfanyia siku zile wakati tupo faragha kwa mara ya kwanza. Kiukweli safari hii alienda mbali zaidi na kuniambia kwamba eti niweze kutumia ulimi wangu niweze kunyonya katika sehemu ya haja kubwa. Kiukweli sikuweza kumkubalia kwa sababu sikuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, na nilihisi kabisa kwamba ile ilikuwa ni dhambi kubwa sana na hata kiafya ilikuwa ni uchafu na sikuweza kufanya hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa nimekataa kufanya hivyo, mume wangu alikasirika sana na hakutaka kabisa hata kuongea tena na mimi. Aliamua kulala. Yani alikuwa amechukia sana. Yani alikuwa amechukia sana. Kwa kuwa moyoni nilikuwa nimeshadhamiria kwamba kuto kufanya jambo lile, sikutaka kabisa kumbembeleza. Kwa hiyo na mimi niliamua kulala, na kama ameamua kukasirika na akasirike tu. Ila sikutaka kabisa kufanya jambo lile. Hatimaye tulipitiwa na usingizi, na majira ya usiku mkubwa kabisa nilimsikia mume wangu akianza kuongea mwenyewe mambo ambayo yalinishtua sana na kuzidi kunishangaza. Yani mume wangu alionyesha kama yupo faragha na alikuwa anafanya mapenzi na mtu ambaye alikuwa anamuita dadi, yani baba yake. Kiukweli nilikuwa nikimsikiliza na nilikuwa nikimshangaa sana, kwa sababu mume wangu alikuwa analia kama mwanamke na alikuwa akigumia kwa raha sana ambazo alizokuwa anazipata kutokea kwa mtu ambaye yeye alikuwa anamuita dadi. Niliamua sasa kumshtua na kumwambia mbona sikuwa nikimuelewa ni ndoto gani ambazo alizokuwa anaziota kwa wakati huo na kwa nini alikuwa anamuita dadi, yani mtu ambaye alikuwa anafanya naye mapenzi. Lakini cha ajabu, mume wangu alionekana kushuka sana na kuanza kunifokea pale, huku akisema kwamba hakuwa akimuota mtu wa namna hiyo na kwa nini nilikuwa nikimsingizia. Nilikuwa nikimshangaa sana na nilijikuta nikipatwa na hasira sana. Niliamua kumtizama kisha nikaamua kushuka na kutoka pale kitandani. Kichwani nilikuwa nikiwaza nimwite mama yake ambaye ni mama mkwe wangu ili kusudi niweze kumweleza kitu ambacho kinaendelea.
kuhusu kijana wake. Lakini nilivyokuwa nikishuka pale kitandani, nilijikuta nikipata kizunguzungu, na wakati huo huo nilijikuta nikipatwa na kichefuchefu. Hakika niliogopa sana, yani niliogopa sana, na ilibidi sasa niweze kukimbilia chooni kwa ajili ya kwenda kujisafisha huko. Niliogopa sana na nilijikuta nikijisemea, Mungu wangu, naomba isiwe mimba hii. Kama ni mimba, kiukweli nitakuwa nimeumia sana. Yaani mwanaume ambaye nyendo zake bado nilikuwa sizielewi hata kidogo, naomba nisiwe nimebeba mimba yake, itakuwa ni laana hii. Naomba iwe malaria. Naomba uniepushe. Nilijikuta nikimwomba Mungu wangu nikiwa bafuni, kisha nikarudi pale kitandani. Niliamua kujipumzisha huku nilikuwa macho na nilikuwa nikihofia kwamba mume wangu anaweza akaniingilia, kwa sababu nilijikuta sitamani kabisa kufanya naye kitu chochote kile. Hatimaye kulikucha na asubuhi yake nilimwandalia mabegi yake kwa ajili yeye ya kuweza kuondoka na kuelekea huko Afrika Kusini, yeye pamoja na baba yake. Baada ya kumwandalia na kujiridhisha kabisa kwamba kila kitu kipo sawa, tulitoka sasa na kuelekea nyumba kubwa kwa ajili ya kuweza kuwaaga na wao waweze kuondoka. Kila kitu kilifanyika vyema na hatimaye mume wangu pamoja na baba yake waliondoka nyumbani, huku tulibaki mimi pamoja na mama pamoja na msichana wa kazi ambaye alikuwepo pale kwa ajili ya kumsaidia mama kwa ajili ya shughuli pale nyumbani. Moyoni mwangu nilijikuta kabisa siwezi kumwamini mume wangu pamoja na baba yake. Nilihisi labda kuna kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kati yao, lakini niliogopa sana kuhisi hivyo kwa sababu ni vibaya sana. Kuna wakati nilitamani labda kumshirikisha mama, lakini nilishindwa pa kuanzia. Ilibidi nikae kimya ndani ya moyo wangu. Basi baada ya kufanya shughuli siku hiyo za nyumbani hapo kwa mama, na kama ilivyokuwa kawaida ya mtoto wa kike, ilibidi sasa niweze kumwaga mama, kisha nikaelekea hospitali sasa kwa lengo la kutaka kupima ili niweze kujua kama ni kweli nilikuwa nimebeba ujauzito au ilikuwa ni homa tu. Baada ya kufika kwa daktari, nilimwelezea nilivyokuwa najisikia. Nikamwona daktari akinitazama kisha akatabasamu sana na kuanza kuniambia kwamba kweli alikuwa na wasiwasi kwamba nitakuwa nimebeba ujauzito. Kiukweli nilimtazama kwa kushangaa sana, na daktari mwenyewe alinishangaa sana kuona kwamba nimeshtuka sana na kuanza kuniuliza, mbona una pete hapo kidoleni lakini unashtuka eh? Kwa nini sasa? Kwa nini umeshtuka? Kwa sababu ya kusikia kwamba una mimba? Alizungumza daktari na mimi nikaamua kuondoka pale kwa sababu sikutaka kabisa kusikia habari za mimba kutokea kwa mwanaume ambaye kiukweli sikuwa nikimuelewa. Basi baada ya kurudi pale nyumbani kwangu, nakumbuka nilijifungia chumbani kwanza na kuanza kuwaza sana kuhusiana na kile kitu ambacho nilichokuwa nimebeba, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kabisa kwamba ile ilikuwa ni mimba, na nilianza kukumbuka ile siku ya kwanza ambayo nilikuwa nimeingia faraga mimi pamoja na yule mwanaume ambaye ni mume wangu. Niliumia sana Huku nikishikilia tumbo langu, nilitamani kula dawa hata kutoa mimba ile mapema kama ni kweli ilikuwa ni mimba, lakini niliwaza kufanya hivyo kwamba sio suluhu ya kuweza kutatua tatizo langu lile, maana bado nitakuwepo ndani ya ndoa na lazima ningeweza kubeba ujauzito mwingine. Basi niliamua kufuatilia kwanza ili niweze kuhakikisha kama kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria kilikuwa ni kweli. Nakumbuka siku hiyo nilishinda nikiwa nimelala tu hadi jioni, ambapo niliamka na nikaamua kuchukua simu yangu ili niweze kumtumia ujumbe mfupi mume wangu na kuweza kumuuliza ni wapi ambapo alipokuwa amefika. Kwanza kabisa niliamua kuweka salio ili kusudi niweze kujiunga vifurushi vya kimataifa ili niweze kuwasiliana na mume wangu, kwa sababu nilijua tayari mume wangu atakuwa tayari ameshafika huko ambapo alipokuwa ameniambia kwamba atakuwa anaenda. Basi baada ya kuweka salio na kujiunga vifurushi hivi vya kimataifa, hapo ndipo sasa nilipoamua kumpigia simu ili niweze kuongea naye. Sasa mume wangu alipopokea simu na kuanza kuzungumza naye, aliniambia kwamba alikuwa bado hajafika na walikuwa bado wapo njiani. Kiukweli nilishangazwa sana na jambo lile. Yaani jibu lile lilinishangaza sana kwa sababu najua mtu anapokuwa ndani ya ndege na bado anapokuwa safarini sio rahisi simu yake kuweza kuwepo hewani. Lakini vile vile ilionekana ni sehemu ambapo kulikuwa na kelele sana, yani kama kulikuwa na baa vya kustarehe. Ikabidi sasa niweze kumuuliza mume wangu, ndani ya ndege mbona kuna kelele nyingi hivi? Ila kabla hata hajanipatia majibu, nilisikia sauti ya kondakta akitangaza Mabibo. Yaani kondakta alikuwa akiitilia kituo cha kuelekea Mabibo. Nilijua kabisa kwamba mume wangu alikuwa ananidanganya, na yeye alihisi kabisa kwamba nimegundua kitu hicho. Ikabidi sasa aweze kukata simu yake, na kila nilipokuwa nikimpigia alikuwa hapatikani. Basi mimi nilichoamua kukifanya, niliamua kumpigia simu baba yake kwa sababu niliamini kabisa kwamba watakuwepo pamoja. Lakini simu ya baba yake kila nilipokuwa nikipiga ilikuwa haipokelewi. Muda huo huo niliamua sasa kwenda kuonana na mama yake, kwa sababu nilijikuta ndani ya wiki moja na siku kadhaa nilikuwa siwaelewi kabisa. Nilikuwa najiona kabisa kwamba sipo katika ndoa ambayo ni salama kwangu. Niliamua sasa niweze kutafuta njia mapema ili niweze kujinasua na ile ndoa ambayo kiukweli sikuwa nikielewa. Nilitamani kabisa nirudi nyumbani kwetu, kwa sababu kama kile ambacho nilichokuwa nakifikiria ni kweli, basi itakuwa ni fedheha kubwa sana kwangu. Basi baada ya kufika pale kwa mama yake, ilibidi sasa niweze kumuuliza, mama, hivi kweli mume wangu na baba watakuwa wamekwenda Afrika Kusini kweli? Nilimuuliza vile mama, na mama alionekana kunijibu na hakuwa na wasiwasi wowote ule. Mwanangu, hivi sasa niliongea nao na tayari wameshafika. Mama aliniambia hivyo, na wakati huo huo mume wangu alikuwa ameniambia kwamba walikuwa hawajafika na bado walikuwa ndani ya ndege. Lakini muda huo huo nilikuwa nimesikia daladala ambazo zilizokuwa zinatangaza kwamba Mabibo. Hapo Kiukweli sikuweza kabisa kuelewa. Ilibidi sasa kuweza kumwambia mama hayo yote. Tena niliamua kufunguka kila kitu siku hiyo. Mama alionekana kabisa kushangazwa sana. Yaani mama mkwe alionekana kushangazwa sana na alianza kuongea pale. Mwanangu, siwezi kukataa wala siwezi kukubali. Kuna kitu hata mimi sasa unanifungua baada ya kunieleza habari hizo. Kuna picha fulani ambayo naipata kutoka kwa mume wangu hapa. Naona ili jambo mimi na wewe tuweze kulifuatilia kwa siri sana, na hii siri ikifahamika kama ni kweli, sijui nitafanya kitu gani. Mimi sijui nitafanyaje. Hata mimi mume wangu mara nyingi huwa ananiambia kwamba nimfanyie kama hivyo ambavyo alivyokuwa anakuambia mumeo, yani mtoto wangu. Lakini pia mume wangu naweza kumaliza hata miezi miwili sijaguswa na yeye kabisa. Yani kama mimi sijamhitaji, hakuna chochote anafanya hadi nishahisi kwamba atakuwa na mwanamke mwingine. Lakini kwa kuwa umenieleza hayo, basi sasa yawezekana kweli kuna kitu, maana mume wangu na mwanangu huyo ambaye ni mumeo, haipiti mwezi lazima watasafiri kikazi na wanaweza kukaa huko hata wiki mbili. Sasa napata mashaka. Kiukweli nashukuru Mungu, mama huyo aliweza kunielewa na kunitaka tuweze kushirikiana sasa ili tuweze kumchunguza mume wangu pamoja na baba yake. Kiukweli bado nilikuwa na mashaka sana. Yaani nilikuwa na mashaka sana na sikupenda kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria kwamba kiwe ni ukweli. Sasa kitu cha kwanza ambacho nilichokuwa nimekifanya pale ni kumuomba mama aweze kunipatia simu yake, kwa sababu yeye alikuwa hajajiunga kimataifa. Nilichokifanya sasa, nikampigia simu baba, na baba alipokea simu ile, na hapo ndipo nilipokuwa nimempatia mkewe ili aweze kuzungumza naye. Mama alianza kuzungumza naye huku akisema kwamba tayari kweli kwamba wapo Afrika Kusini. Hiyo iliniaminisha kwamba wawili hao bado wangali wapo nchini, hawajatoka, na nilihisi labda ni michezo ya baba pamoja na mtoto wake kila siku. Walikuwa wanamwongopea mama wa watu siku zote, kumbe mambo yao yalikuwa ni asili sana ambayo walikuwa wanafanya hivyo. Hakika nilijikuta nikiwa na hasira sana. Yaani nilikuwa na hasira sana kwa sababu mume wangu alinionyesha vitu ambavyo kiukweli nilikuwa sijapenda, na kama hivyo tayari walikuwa wameniongopea kwamba wamesafiri, lakini kila dalili zilikuwa zinaonyesha kwamba wapo hapa hapa nchini. Kiukweli ilibidi sasa niweze kutafuta mtaalamu wa kuweza kunasa mawasiliano ili niweze kuwabaini ni wapi ambapo walikuwa wanapatikana. Mungu alisaidia. Kweli tuliweza kumpata mtaalamu na aliweza kunasa mawasiliano yao, na kisha mimi nikaanza kujipanga kwa ajili ya kwenda kunasa wapi ambapo walipokuwa mume wangu pamoja na baba yake. Naam, mwanafamilia wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika mkasa huu unaokwenda kwa jina la Mume Wangu Anatembea na Baba Yake Mzazi. Tukutane tena katika sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho ya mkasa huu ambao umeandikwa na Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Na mkasa huu umeletwa kwenu kwa njia ya sauti na mimi Victor Dismas ambaye natokea hapa Simulizi Arena. Niseme asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho wa sehemu hii ya pili. Wewe unahisi nini ambacho kitaendelea hapo baada ya mwanamke huyo kuweza kupata mawasiliano ya wapi ambapo wanapatikana mumewe pamoja na baba yake mzazi? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu na ya mwisho ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Karibu sana sana sana, na usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Bye bye na siku njema.